Tuna aya ambayo tumezoea kuisoma sote, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni aya katika msahafu na tunaisoma na tunaitafsiri kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, alafu tunamaliza. Lakini hii ni tarjama, wanachuoni wamekwenda ndani zaidi katika aya hii. Ile B ina maana yake, ismi ina maana yake, kwa nini alifu imefutwa? Lakini Allah pia ina maana yake. Mimi sitaki kuzungumza kipande. Imam Ali ana maneno anasema, lau kama nitaamua kuandika tafsiri ya bismillah naweza nikaandika mzigo ambao hata punda kuubeba hawezi. Tafsiri ya bismillah tu. Kwa hiyo sitaki nizungumzie hii. Mimi nataka nichukue hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu anasifika na sifa mbili. Sifa ya kwanza, angalia katika mpangilio Mungu alivyoweka Ar-Rahman, alafu akachelewesha sifa ya pili Ar-Rahim. Mpangilio peke yake, kama hujatulia vizuri huwezi kufahamu kwa nini Mungu amepangilia. Wanachuoni wa elimu tafsiri wameingia hapa na muda haunitoshi kuweza kuzungumzia hayo yote. Sasa huyu Mungu anayesifika kwa sifa ya Rahman. Nini maana Rahman? Wanachuoni wanasema hii Rahmani ni sifa yake Mwenyezi Mungu anayosifika nayo hapa duniani, na ndio maana imetangulia. Alafu Rahim ni sifa ambayo Mungu anasifika nayo yaumul Qiyama, ndio maana imechelewa. Rahman imetangulia kwa sababu ni hapa, Rahim imechelewa kwa sababu ni kesho yaumul Qiyama. Sasa Rahman, kwa nini Mungu asifike Rahman? Nini maana ya Rahman? Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu hapa duniani anasifika kwa sifa ya Rahman, sio sifa ya Rahim, sifa ya Rahman, kwa sababu ni mwingi wa rehma anayemrehemu kila mmoja. Mungu ni Rahman, sio Rahim. Ni sawa uwe unajua kwamba kuna Mungu, Mungu kwako wewe ni Rahman, unapata rehema zake, au iwe hujui kwamba kuna Mungu, unapata rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anatumia hii Rahman. Ndio maana kuna mijitu haijawahi kumwabudu Mungu katika nyumba yoyote ya ibada, halijawahi kuingia msikitini wala halijawahi kwenda kanisani, lakini lina maisha mazuri kuliko wewe unayekwenda msikitini na kanisani kila siku. Kwa nini Mungu amempa? Kwa sababu yeye ni Rahman. Lakini Rahim hii ni kesho. Ndio maana Mungu anasema bil mu'minina raufu rahim, ni kesho. Mimi sitaki twende tafsiri bahthi, wanachuoni wameingia maelezo marefu. Kwa hiyo Mungu hapa duniani ni Rahman, na mwenyewe anasema katika hadithi kwamba ameumba rahma mafungu 100. Fungu moja akalileta duniani likagaiwa kila mmoja. Ukijiona wewe una huruma sana, ujue hilo fungu moja. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwa kina mama ile fungu likawa limezidi zaidi, alafu na yale 99 amebaki nayo mwenyewe ndiyo anayoyatumia kuwarehemu viumbe wake.